When the Lord spoke
Wakati Bwana alinena
in the Bible,
katika Biblia,
when he spoke to Israel
wakati alipoinenea Israeli
in the Bible,
katika Biblia,
at such a time
kwa wakati kama huo
when he was delivering Israel
alipokuwa akikomboa Israeli
from Egyptian slavery
kutoka utumwa wa Kimisri
on the way to the promised land.
wakielekea katika nchi ya ahadi.
This is what he said in the book of Deuteronomy chapter 9.
Hivi ndivyo aliposema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9.
Listen to this now.
Sikiza haya sasa.
Don't read, just focus on me.
Usisome, nilenge tu.
Even those at home.
Hata wale mlioko nyumbani.
He looked at the countenance of Israel.
Aliangalia kule kuendelea kwa Israeli.
Aliangalia sura ya Israeli.
Aliangalia sura ya Israeli.
He looked at the appearance of Israel in the wilderness.
Aliangalia sura ya Israeli katika nyika.
And the Lord, he feared for her.
Naye Bwana akaogopa kwa sababu yake.
Why?
Kwa nini?
Because he found out that even as he had delivered Israel
Kwa sababu aligundua ya kwamba hata kama jinsi alivyokuwa ameikomboa Israeli
with power and miracles,
na nguvu na miujiza
with might and wonders
na ukuu na ishara za maajabu na ishara kubwa, naye anasema nilikomboa Israeli katika mbawa za tai,
and great signs, and he says, I delivered Israel in the eagle's wings, talking about his own might.
akizungumza kuhusu nguvu zake mwenyewe.
But after bringing Israel out,
Lakini baada ya kuitoa Israeli,
when he looked at Israel in the wilderness,
alipoiangalia Israeli katika jangwa,
today you have a saying
leo muko na msemo
that befits what he saw.
ambayo inashinda ile aliyojionea.
There is a saying that you have that says
Kuna msemo mlionao unaosema
that you can remove a boy from the village,
ya kwamba unaweza toa mvulana kutoka kwa kijiji,
but you will need to do some work
lakini itabidi ufanye kazi fulani
to remove the village from the boy.
kuondoa kijiji toka kwa huyo mvulana.
Let me put it the other way around.
Hebu niweke katika njia nyingine.
You can remove the boy from the city,
Unaweza kumuondoa mvulana toka katika jiji,
but you will need tremendous work
lakini utahitaji kazi ya ajabu
to remove the city from the boy.
kuondoa ule ujiji kutoka kwa huyo mvulana.
He saw that Israel in the wilderness,
Aliona ya kwamba Israeli katika nyika wakiwa wamekombolewa na nguvu,
having been delivered by power, was still living an Egyptian life.
ilikuwa bado inaishi maisha ya Kimisri.
They were longing for the cucumbers
Walikuwa wanatamani cucumbers
and the huge pots of meat.
na vile vipande vikubwa vya nyama,
And they were talking of the fish.
na walikuwa wakizungumzia kuhusu samaki.
They were longing for the life in Egypt.
Walikuwa wanatamani maisha ya Misri, na ili hali Bwana
And yet the Lord, he had a vision and mission for Israel.
alikuwa na huduma na maono kwa sababu ya Israeli.
He had a mission, lengo, he had a purpose for Israel.
Alikuwa na lengo kwa ajili ya Israeli.
He was delivering Israel because he had decided
Alikuwa akikomboa Israeli kwa sababu alikuwa ameamua
that on the way in the wilderness,
ya kwamba katika njia ya kuelekea nyika, ikiwa hawa watu watafuata amri zangu, wafuate sheria yangu, wafuate wingu langu, wafuate uongozi wangu, wafuate mwongozo wangu, wafuate ushauri wangu, wafuate matakwa yangu, ikiwa watanifuata kwa uaminifu,
if these people will follow my decree, follow my law, follow my cloud, follow my leadership, follow my leading, follow my counsel, follow my requirement, if they will follow me faithfully, then I will decree that even though I created the whole earth
basi nitatangaza ya kwamba hata ingawaje niliumba ulimwengu wote na mataifa yote, watakuwa kwangu
and all the nations, they will be unto me a treasured nation.
taifa la dhamani.
Why?
Kwa nini?
Because if they do so, my vision and mission for Israel,
Kwa sababu ikiwa watafanya hivyo, lengo langu na maono yangu kwa Israeli
that they be the people of God,
ya kwamba wawe watu wa Mungu,
the covenant people of God,
watu wa agano la Mungu, kutoka kwao Masihi atakuja kuleta
from whom the Messiah would come to bring forth The deliverance unto the nations.
Ukombozi kwa mataifa, ukombozi toka kwa dhambi, ukombozi kutoka kwa kifo, kumaanisha uvuvio wa kuabudu, kumaanisha
Deliverance from sin. Deliverance from death. Meaning, revival of worship. Meaning that the sacrifice would change through Israel.
ya kwamba dhabihu itabadilika kupitia Israeli.
Now we would have a perfect lamb
Sasa tungekuwa na mwana kondoo mkamilifu
that can be offered to God
ambaye anaweza tolewa kwa Mungu na Wayahudi, Wahebrania na mataifa yote.
by the Jews, the Hebrews, and all the nations. So he was talking about revival of sacrifice.
Kwa hivyo alikuwa anazungumzia kuhusu uvuvio wa dhabihu.
But when he looked at Israel,
Lakini alipoitazama Israeli na akaona Israeli ikisema tunakosa Misri,
and he saw Israel saying, we miss Egypt. Let us raise for ourselves a leader
wacha tujiinulie kiongozi
that will take us back to Egypt.
ambaye ataturejesha kwenda Misri.
He had to run there
Ilibidi akimbia huko,
to bring his cloud there,
kuleta wingu lake huko,
to bring his glory there.
kuleta utukufu wake huko, kwa sababu alijua ikiwa atafanya hivyo
Because he knew if he does not, these people are headed back to Egypt.
hawa watu wameelekea Misri.
And that was a sad scenario.
Na hiyo ilikuwa tukio nzuri,
Tukio cha kuhuzunisha.
tukio la kuhuzunisha.
Why?
Kwa nini?
Because when he rained manna from heaven,
Kwa sababu aliponyesha mana toka mbinguni,
a special bread
mkate spesheli kutoka katika enzi ya Mungu kwa Israeli katika jangwa,
from the throne of God to Israel in the wilderness, he was speaking to them in parables.
alikuwa akiwazungumzia kwa mafumbo.
He was saying, hey, look, I descend holy bread
Alikuwa anasema, hey, tazama, ninashusha mkate takatifu kutoka katika enzi yangu mbinguni kwenu ninyi, ya kwamba katika tukio la kila siku mtakuwa na mkate mzuri.
from my throne in heaven unto you, that on a daily basis you will have fresh bread. On a daily basis, you will have fresh manna that you may never lack.
Katika kila siku mtakuwa na mana mbichi, ya kwamba msiwahi kosa.
So Israel was focused on Egypt, horizontal living.
Kwa hivyo Israeli ilikuwa imeelekea Misri, ile nchi
Ilikuwa imeelekeza their focus on Egypt.
walikuwa wamelenga Misri,
Horizontal living.
maisha ya kidunia.
And yet the Lord, by raining bread,
Na ili hali Bwana kwa kunyeshesha mkate alikuwa anawasababisha
he was causing them to now start depending on this,
sasa waanze kutegemea hii, waanze kutegemea juu, maisha ya kibinguni, mlengo wa kibinguni,
on vertical living, heavenly living, heavenly focus, to disconnect the earthly living
kujitenganisha na maisha ya kidunia
and cause them to perpetually focus in heaven.
na kuwasababisha wakuwe na mlengo wa mbinguni.
And when he saw that they were going to disappear, to get lost,
Na alipoona kwamba wanaenda kutoweka na kupotea, hii kipengee kingine
the segment between Mount Sinai and the Red Sea,
kati ya mlima Sinai na bahari Shamu,
you can call it Mount Sinai and the Jordan,
unaweza kuita mlima Sinai na mto Yordani,
that became the most important segment.
hiyo ikakuwa tukio muhimu sana.
I call it the final stretch.
Ninaita ile ya mwisho mwisho.
But in that final stretch,
Lakini katika hilo tukio la mwisho, kabla tu waingie,
before they just enter, a lot of confusion came.
kuchanganyikiwa kwingi kukakuja.
That is where they wandered most.
Hapo ndipo walipo yumba yumba na kutembea tembea huku na kule sana.
Wandering means you are lost.
Kutembea tembea huku na kule, kutanga, umepotea, umepoteza mwelekeo wako.
You have lost your direction. And so he had to bring the cloud
Na hivyo basi ilibidi alete wingu hapo
there. In the book of Numbers chapter 9,
katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 9 mstari wa 15 hadi 23.
verses 15 to 23, you will see now the leadership of the Lord come.
Utaona sasa uongozi wa Bwana unakuja na anaanza kuwaongoza.
And he begins to lead them. And Israel that was most defiant
Na Israeli ambayo ilikuwa waasi mno
now is most obedient.
sasa ni watiifu zaidi.
When the cloud settled, they settled.
Wakati wingu lilitulia walitulia, lilipoondoka waliondoka.
When lifted, they lifted. In that way they entered.
Kwa njia hiyo wakaingia.
How does that relate to this meeting today?
Je, hiyo inahusiana vipi na mkutano huu leo hii?
Look, the glory of the Lord has come today.
Tazama, utukufu wa Bwana umekuja leo.
And the Lord is speaking to the church that I delivered you on the cross at Calvary.
Naye Bwana anazungumzia kanisa ya kwamba niliwakomboa katika msalaba Kalvari, lakini nilipowatazama Yaonekana kwangu mimi kana kwamba mumepotea, kana kwamba hamuelewi maono yangu na huduma yangu kwa maisha yenu.
But when I look at you, you seem to me as if you are lost, as if you don't understand my vision and mission for your life. That's why there is sexual sin in the church.
Hiyo ndio sababu kuna dhambi ya ngono katika kanisa.
The women are dressing very immoral in the church.
Wanawake wanavalia kwa usherati katika kanisa.
The young men are dressing immoral, sagging trousers in the church.
Wavulana wanavalia malongi ambazo zinaanguka kanisani.
There is false prophets in the church, false prophecy in the church.
Kuna manabii wa uongo, kuna unabii wa uongo kanisani na manabii wa uongo kanisani, mitume wa uongo kanisani.
And there are false prophets in the church, false apostles in the church. Some of you pastors who are here from abroad,
Baadhi yenu wachungaji mlio hapa kutoka nchi za ng'ambo,
some of you have also been those false prophets.
baadhi wenu mmekuwa pia hao manabii wa uongo.
And if you look at the church now, she's focused on the earthly.
Na ikiwa utaliangalia kanisa sasa, amelenga mambo ya kidunia.
And the Lord is saying, behold, the time has come.
Naye Bwana yuasema, tazama wakati umewadia, utukufu umeshuka.
The glory has descended. And when Israel was most disobedient,
Na wakati Israeli ilipokuwa haitii sana, wakati utukufu ulishuka, akafanyika mtiifu zaidi.
when the glory descended, she became most obedient. The Lord is saying, so to you too, let it be unto you too, the Church of Christ globally, that when you were disobedient and wandering in this final stretch,
Bwana anasema hivyo kwenu ninyi, wacha iwe kwenu nyinyi pia, kanisa la Kristo ulimwenguni kote, ya kwamba wakati mlipokuwa mtiifu na mkitangatanga katika hili tukio la mwisho,
when we are just about to enter the rapture, the kingdom of God,
wakati ambapo tuko karibu kuingia kwa unyakuzi ufalme wa Mungu, nimeona unyakuzi wa kanisa.
I have seen the rapture of the church. The Lord has spoken with me about the coming of the Messiah.
Bwana amekwisha nena pamoja nami kuhusu kukuja kwa Masihi.
So while you are wandering here and there,
Kwa hivyo mkitangatanga hapa na pale,
He has now brought the glory.
sasa ameleta utukufu.
These are the works of the latter glory.
Hizi ni kazi za utukufu wa nyakati za mwisho.
So the Lord is saying that you too, like Israel, your behavior must change
Kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba ninyi pia kama Israeli, tabia zenu lazima zibadilike, kutoka watu wasiotii sana kwa watu ambao ni watiifu.
from most disobedient to most obedient. And when the glory came, whether by day,
Na wakati utukufu ulipokuja, ikiwa wakati wa mchana, wakati wa usiku wa saa 6 usiku, ama wakati wa usiku, wakati wowote walipotoka nje, waliangalia katika hema ikiwa utukufu ngali huko.
by midnight, or by night, whenever they came out, they first checked on the tent, if the glory is still there. If the glory lifted, whether by night, whether by day, whether by night, they set out.
Ikiwa utukufu uliondoka, ikiwa usiku, labda iwe wakati wa mchana ama wakati wa usiku, wao waliondoka.
When the glory settled, they settled.
Wakati utukufu ulitulia, walitulia.
Listen to me, precious people.
Nisikilize watu wa dhamani,
The cloud of the glory has visited the church.
wingu la utukufu limetembelea kanisa, na hivi karibu ataondoka.
And very soon, he will lift. On May 4th,
Mei tarehe 4,
May 4th this year,
tarehe 4 mwezi wa Mei mwaka huu,
and May 5th this year,
na Mei 5 mwaka huu, mwaka ambao unakwisha leo hii,
the year ending today, the Lord showed me the lifting of this glory.
Bwana akanionyesha kuinuka kwa utukufu.
So let us be careful.
Kwa hivyo wacha tujichunge.
The glory is here.
Utukufu uko hapa.
It is hovering over the house.
Una yumba yumba ukienda huku na huku katika nyumba,
It is inside tabernacle.
uko ndani umekalishwa.
So he's telling us, the church, stop the horizontal living.
Kwa hivyo anatuambia kanisa, acheni maisha ya kidunia,
Stop the horizontal focus.
acheni mlengo wa kidunia, ikiwa mchana ama wakati wa usiku.
Whether by day or by night, when you wake up like this, when you wake up heavenly, when you testify heavenly, when you eat heavenly, and in that way, the Lord was faithful to Israel
Wakati unapoamuka namna hii, unapoamuka ukitazama mbinguni, unaposhuhudia ya kibinguni, unapokula ya kibinguni. Na katika njia hiyo Bwana alikuwa mwaminifu kwa Israeli hadi wakaingia hada kwa kanisa.
until they entered, even unto the church, the same glory, the same God, the same power.
Utukufu huo huo, Mungu yuo huyo huyo, nguvu hizo hizo, amekuja kuliongoza kanisa ya kwamba apate kuingia.
He has come to lead the church that she may enter. He saw the church saying, we miss the big pots.
Aliona kanisa likisema, tumekosa vyungu vikubwa, tumekosa matango.
We miss the cucumbers. And he said, oh, let me run there myself, lest they go back.
Na hivyo akasema, wacha nikimbie huko mimi mwenyewe, la sivyo wanaweza kurudi, kwa sababu niko na lengo na maono kwa sababu yao.
Because I have a vision and mission for them. The Messiah went to the cross and died a miserable death.
Masihi alienda msalabani na akakufa kifo cha aibu.
Let us return to the gospel of the cross,
Wacha turudie katika injili ya msalaba, injili ya damu, kwa sababu anasema
the gospel of the blood, because he's saying that if he did not come himself in this glory,
ya kwamba kama angekuja mwenyewe katika utukufu huu,
Jesus would be humiliated
Yesu angeaibishwa mara ya pili.
a second time. So let us obey the leading of God.
Kwa hivyo wacha tutii mwongozo wa Mungu.
No basket was passed here
Hakuna kikapu kilipitishwa hapa kwa sababu ya sadaka, na aliwaponya bure bila malipo, kwa sababu Yesu
for offering, and he healed them free of charge because Jesus paid the full bill
alilipa hiyo gharama yote pale msalabani.
on the cross. The Lord says, don't worry.
Bwana anasema usijali,
Seek ye first the kingdom of God
utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
and his righteousness. This is the hour of righteousness in the church of Christ.
Hiyo ndio saa ya haki katika kanisa la Kristo, na kila kitu kingine kitaongezwa kwenu.
And everything else shall be added unto you. May the Lord bless you.
Hebu Bwana wabariki.
Joyce, kimbia.
Joyce, kimbia.
Mungu wangu umenitosha.
Mungu wangu umenitosha.
Can you prepare for leaving, everybody?
Je, mnaweza kujiandaa kwa sababu ya kuondoka kila mtu?
I'm going to show you how to start it then, before we go off air. Mungu wangu we, Hosanna unanitosha. Mungu wangu we, Hosanna unanitosha. Mungu wangu we, Hosanna unanitosha. Mungu wangu we, Hosanna unatosha, unanitosha. Mungu wangu we, unanitosha. Mungu wangu we, Hosanna una. Prepare for leaving.
Jiandae kwa sababu ya kuondoka.
Mungu wangu we. Start it again.